Mimi na siku zote nasema mpira ni mchezo wa hisia. Na hawa vijana wanapopewa dhamana lazima waende kuangalia namna ambavyo Watanzania au watu wanaangalia huo mchezo. Mimi nafikiri mmekuwa mashahidi waandishi wa habari. Clear penalty tu unakwenda unafanyaje? Unakataa. Hii dabi blaza. Hii dabi. Kuna muda mwingine tunatamani kusema, lakini vijana wetu hawa tukisema wanalalamika, lakini ukweli kuna muda lazima tufanyeje? Tuseme. Unapopewa dhamana kwenda kutafsiri sheria 17 katika taifa ambalo lina watu zaidi ya milioni 60, akili yako inatakiwa uweke sawa sawa. Kwa sababu watu wanaumia, watu wanapoteza nafsi zao, watu wanapoteza mali zao. Ukiwa mtu mmoja unakwenda kusababisha kwa makusudi, kwa matakwa yako, furaha za watu kwenda kuzikatisha, watu hawawezi kukupenda, hawawezi kukuzungumzia vizuri. Leo mwandishi unakuja kuulizia habari za Kayoko, hujaona waamuzi walichokifanya kile?
Kwa mujibu wake kwa
Wewe si una macho?
ndio.
Wewe si unaona? Sheria 17 zimekwenda kutafsiriwa vizuri? Wewe si mwandishi?
Mimi sijui.
Kama hujui kwa nini unaniuliza? Basi usiniulize jambo ambalo hujui.
Kwa mujibu wa refarii zipo sawa.
Wewe si umeniuliza mimi kwamba nimemwona mwamuzi?
Ndio. Kwamba na wewe ujibu.
Wewe mpira umeangalia au kuangalia?
Nimeuangalia.
Kama kuangalia sheria 17 zimetafsiriwa vizuri.
Zimetafsiriwa.
Kama zimetafsiriwa kwa nini unaniuliza? Kama wewe ngoja, wewe si umeona sheria zimetafsiriwa?
Tunahitaji maoni yako.
Mimi na mimi nahitaji maoni yako.
Tunahitaji maoni yako.
Brother, uwezo wa mwamuzi kila mmoja ameona. Sisi kama Simba tumekubali kwamba game imefanyaje? Tumepoteza. Tunawapongeza watani, wamepata point 3. Ligi ni marathon. Tunakwenda kufanyaje? Kujipanga. Lakini kimsingi bado tutaendelea kupambana, bado tutasupport timu. Inshallah mambo yatakaa vizuri, yatakaa sawa sawa.
Kisugu, kwa namna ambavyo timu imecheza leo, imekuridhisha kwa namna gani? Labda
Watu wa Simba wote wanaamini kwamba timu yao imecheza vizuri. Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Watu wameona spirit ya wachezaji wetu, namna ambavyo vijana wamefanyaje, walivyopambana. Kimsingi nimesema kuna muda mwingine bahati inakwenda kufanyaje? Inaamua. Mimi naamini kwamba bahati imeamua, mtani ameshinda, adhabu. Tunakwenda kujipanga, tunaangalia mengine.
pengine labda kipindi cha kwanza mlipata nafasi ambazo pengine mngezitumia, hizi stori za Ramadhani Kayoko zisingekuwepo. Mchezo unaofuata mbele yenu pengine unaweza kuwa na pressure zaidi ya mchezo wa leo.
Mimi naamini kila mchezaji alitamani apate ushindi.
Sawa sawa.
Kila mchezaji ambaye alitamani, kila mtamani mpira akipata afanyaje? Afunge. Lakini kwenye mpira kuna muda mwingine mazingira yanakuwa magumu, nia na madhumuni yashinde, bahati mbaya anafanyaje? Inatokea. Lakini spirit ya upambanaji mimi nafikiri kila mmoja ameona. Uwezo wa Simba Sports kila mmoja ameonaje? Ameona. Na ndio maana leo mashabiki wa Simba hawalaumu timu yao. Wao wanachoona kwamba mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17.
Ndio sahihi. Ndio. Umenyimwa penalti, umefutwa goli.
Bwana Kisugu, kwetu dabi ya 4 mfululizo Maxi Mpia Nzengeli amekuwa mwiba kwako. Dabi ya 3 ya
Mimi nafikiri hatukufungwa na Maxi. Tumefungwa na Dar es Salaam Africans. Ni game ya 4 tunakubali.
Malalamiko yamekuwa mengi sana kuhusu marefa wa Tanzania wanashindwa kutafsiri sheria, na ili walilikiri wenyewe kwamba TFF kwamba wamekaa na waamuzi ili kujadili kuwa tafsiri zao ziweze kuwa sawa. Hii unafikiri bado changamoto iko pale pale?
Mimi naamini kwamba katika upande wa waamuzi bado tuna changamoto kubwa. Na kuna mwingine sisi kama Simba tutamani sana kulalamikia waamuzi, lakini wanatulazimisha sisi tufanyaje? Tulalamike. Nimuombe sana kakaangu Almas Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Ni mtu makini sana pamoja na management yote ya bodi ya ligi. Wende wakakaa chini wakatafakari namna ambavyo kamati ya waamuzi na waamuzi wanapokwenda kufanya maamuzi katika nini? Katika uwanja. Nafikiri nyinyi mmeona. Nyinyi mmeona hakuna mtu asiyefanyaje? Asiyeona. Nendeni mkarejee basi marejeo muone.
Kwa wengine wameenda mbali sana, wamesema kwamba game hizi za dabi wao wanatoa refari kutoka nje ili aweze kucheza.
Mimi nafikiri ingekuwa jambo jema na lingekuwa jambo bora sana.
Kwa hiyo unapitisha maoni haya ambayo wenzako nao pia
Na ndio maana sisi kama Simba tunaamini siku zote tunatamani kuona sheria 17 inaenda kufanyaje? Tafsiriwa vizuri. Na ndio maana mnashuhudia klabu bingwa tunakwenda kufanya vizuri, shirikisho tunafanya vizuri. Kwa sababu tunakutana na waamuzi ambao wanakwenda kutafsiri sheria 17. Mimi niombe sana kamati ya waamuzi. Na niombe sana vijana waamuzi hawa. Wanapopewa dhamana watafakari. Wakimaliza mpira wanarudi uswahilini ambako Waswahili wafanyaje? Watu wanakofanyaje? Wanakoishi. Mpira ni mchezo. Wawe makini na kutafsiri sheria 17 za mpira. Watu wanaumia. Watu wanapoteza ndugu zao, watu wanapoteza nafsi za watu, watu wanapoteza mali zao. Dabi blaza. Clear penalty tu unakataa. Serious.
Goli unafuta.
Goli unavuta.
Faulo ile iliyopata ya goli ilitakiwa mpira uende wapi? Nendeni mkaangalie. Niwashukuru sana waandishi wa habari, niwapongeze sana mashabiki wa Simba, wamejitokeza kuisupport timu yao, na niwaambie tu haya matokeo ambayo yatokea yasiwanyong'onyeshe, waendelee kuisupport timu yao. Mechi imeshaisha, tuna mechi nyingine ya Prison, tuunge mkono wachezaji wetu ili kuona namna ambavyo tunapata matokeo. Inshallah, mimi naamini mipango ya Simba itakwenda kutimia.
Sawa.
Ni story kubwa leo imekuwa kwa Ramadhani Kayoko.
Mimi siku zote nasema mpira ni mchezo wa hisia. Na hawa vijana wanapopewa dhamana lazima waende kuangalia namna ambavyo Watanzania au watu wanaangalia huo mchezo. Mimi nafikiri mmekuwa mashahidi waandishi wa habari. Clear penalty tu unakwenda unafanyaje? Unakataa. Hii dabi brother. Hii dabi. Kuna muda mwingine tunatamani kusema, lakini vijana wetu hawa tukisema wanalalamika, lakini ukweli kuna muda lazima tufanyeje? Tuseme. Unapopewa dhamana kwenda kutafsiri sheria 17 katika taifa ambalo lina watu zaidi ya milioni 60, akili yako inatakiwa uweke sawa sawa. Kwa sababu watu wanaumia, watu wanapoteza nafsi zao, watu wanapoteza mali zao. Ukiwa mtu mmoja unakwenda kusababisha kwa makusudi, kwa matakwa yako, furaha za watu kwenda kuzikatisha, watu hawawezi kukupenda, hawawezi kukuzungumzia vizuri. Leo mwandishi unakuja kuulizia habari za Kayoko, hujaona waamuzi walichokifanya kile?
Kwa mujibu wake kwa
Wewe si una macho?
ndio.
Wewe si unaona?
Ndio.
Sheria 17 zimekwenda kutafsiriwa vizuri? Wewe si mwandishi?
Mimi sijui.
Kama hujui kwa nini unaniuliza? Basi usiniulize jambo ambalo hujui.
Kwa mujibu wa referee zipo sawa.
Wewe si umeniuliza mimi kwamba nimemwona mwamuzi?
Ndio. Kwamba na wewe ujibu.
Wewe mpira umeangalia au kuangalia?
Nimeuangalia.
Kama kuangalia sheria 17 zimetafsiriwa vizuri.
Zimetafsiriwa.
Kama zimetafsiriwa kwa nini unaniuliza? Kama wewe ngoja, wewe usimuona sheria zimetafsiriwa?
Tunahitaji maoni yako.
Mimi na mimi nahitaji maoni yako.
Tunahitaji maoni yako.
Brother, uwezo wa mwamuzi kila mmoja ameona. Sisi kama Simba tumekubali kwamba game imefanyaje? Tumepoteza. Tunawapongeza watani, wamepata point 3. Ligi ni marathon. Tunakwenda kufanyaje? Kujipanga. Lakini kimsingi bado tutaendelea kupambana, bado tutasupport timu. Inshallah mambo yatakaa vizuri, yatakaa sawa sawa.
Kisugu, kwa namna ambavyo timu imecheza leo, imekuridhisha kwa namna gani? Labda
Watu wa Simba wote wanaamini kwamba timu yao imecheza vizuri.
Ndio.
Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Watu wameona spirit ya wachezaji wetu, namna ambavyo vijana wamefanyaje, walivyopambana. Kimsingi nimesema kuna muda mwingine bahati inakwenda kufanyaje? Inaamua. Mimi naamini kwamba bahati imeamua, mtani ameshinda, tunakwenda kujipanga, tunaangalia mengine.
pengine labda kipindi cha kwanza mlipata nafasi ambazo pengine mngezitumia, hizi stori za Ramadhani Kayoko zisingekuwepo. Mchezo unaofuata mbele yenu pengine unaweza kuwa na pressure zaidi ya mchezo wa leo.
Mimi naamini kila mchezaji alitamani apate ushindi.
Sawa
Kila mchezaji ambaye alitamani, kila mtamani mpira akipata afanyaje? Afunge. Lakini kwenye mpira kuna muda mwingine mazingira yanakuwa magumu, nia na mazumuni yashinde, bahati mbaya anafanyaje? Inatokea.
sawa.
Lakini spirit ya upambanaji mimi nafikiri kila mmoja ameona. Uwezo wa Simba Sports kila mmoja ameonaje?
Ameuona.
Ameona. Na ndio maana leo mashabiki wa Simba hawalaumu timu yao. Wao wanachoona kwamba mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17.
Ndio sahihi. Ndio. Tumenyimwa penalti, imefutwa goli.
Bwana Kisugu, kwenye dabi ya 4 mfululizo Maxi Mpia Nzengeli amekuwa mwiba kwako. Dabi ya tatu ya
Mimi nafikiri hatukufungwa na Max. Tumefungwa na Dar es Salaam Africans. Ni game ya 4 tunakubali.
Malalamiko yamekuwa mengi sana kuhusu marefa wa Tanzania wanashindwa kutafsiri sheria, na ili walilikiri wenyewe kwamba TFF kwamba wamekaa na waamuzi ili kujadili kuwa tafsiri zao ziweze kuwa sawa. Hii unafikiri bado changamoto iko pale pale?
Mimi naamini kwamba katika upande wa waamuzi bado tuna changamoto kubwa. Na kuna mwingine sisi kama Simba tutamani sana kulalamikia waamuzi, lakini wanatulazimisha sisi tufanyaje? Tulalamike. Nimuombe sana kakaangu Almas Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Ni mtu makini sana pamoja na management yote ya bodi ya ligi. Wende wakakaa chini wakatafakari namna ambavyo kamati ya waamuzi na waamuzi wanapokwenda kufanya maamuzi katika nini? Katika uwanja. Nafikiri nyinyi mmeona. Nyinyi mmeona hakuna mtu asiyefanyaje? Asiyeona. Nendeni mkarejee basi marejeo muone.
Kwa wengine wameenda mbali sana, wamesema kwamba game hizi za dabi wao wanatoa refari kutoka nje ili aweze kucheza.
Mimi nafikiri ingekuwa jambo jema na lingekuwa jambo bora sana.
Kwa hiyo unapitisha maoni haya ambayo wenzako
Na ndio maana sisi kama Simba tunaamini siku zote tunatamani kuona sheria 17 inaenda kufanyaje? Tafsiriwa vizuri. Na ndio maana mnashuhudia klabu bingwa tunakwenda kufanya vizuri, shirikisho tunafanya vizuri. Kwa sababu tunakutana na waamuzi ambao wanakwenda kutafsiri sheria 17. Mimi niombe sana kamati ya waamuzi. Na niombe sana vijana waamuzi hawa.
Walipopewa dhamana watafakari. Wakimaliza mpira wanarudi uswahilini ambako Waswahili wamefanyaje? Watu wanakofanyaje? Wanakoishi. Mpira ni mchezo. Wawe makini na kutafsiri sheria 17 za mpira. Watu wanaumia. Watu wanapoteza ndugu zao. Watu wanapoteza nafsi za watu. Watu wanapoteza mali zao. Dabi blaza. Clears penalty tu unakataa. Serious.
Goli unafuta.
Goli unavuta. Faulo ile iliyopata ya goli ilitakiwa mpira uende wapi? Nendeni mkaangalie. Niwashukuru sana waandishi wa habari, niwapongeze sana mashabiki wa Simba wamejitokeza kuisupport timu yao, na niwaambie tu haya matokeo ambayo yatokea yasiwanyong'onyeshe, waendelee kuisupport timu yao. Mechi imeshaisha, tuna mechi nyingine ya Prison, tuunge mkono wachezaji wetu ili kuona namna ambavyo tunapata matokeo inshallah. Mimi naamini mipango ya Simba itakwenda kutimia.
Mm.
Sawa.